Tunaweza kusema kwamba klabu ya Yanga kwenye masuala ya usajili huwa haitaki utani kabisa. Kwa hiyo kwa taarifa ambazo tulizonazo na ni kutokana na vyanzo vya kuaminika ni kwamba Engineer Hersi amehakikisha kwamba Young Africans wanapata saini ya mchezaji ambaye naweza kusema kwamba ni mchezaji amekuwa na wakati mzuri sana hivi sasa katika klabu ambayo anaichezea hivi sasa. Namzungumzia si mwingine ni DERRICK MUKOMBOZI ambaye anakicheza katika klabu ya Namungo FC. Na ifahamike kabla hajajiunga na Namungo FC alikuwa anachezea katika klabu ya NKANA ya nchini ZAMBIA. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye naweza kwamba anacheza katika nafasi ya ulinzi. Kwa hiyo Yanga wameona kwamba ongeze energy au ongeze nguvu katika sehemu ya ulinzi au katika nafasi ya ulinzi ili kuhakikisha kwamba nafasi ya ulinzi kunakuwa na wigo imara ambao hauwezi kuitikisa ngome Young Africans. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Young Africans wamekuwa na usajili mzuri au wamekuwa na wakati mzuri sana katika swala zima la kuhakikisha kwamba wanahitaji au wanapata saini ya mchezaji ambaye ni sahihi katika eneo husika na kwa muda ambao unahitajika kwa kipindi hicho. Kwa hiyo kwa Young Africans inaweza kusema kwamba wamepiga gap kubwa sana katika swala hili la kuhakikisha kwamba wanapata mchezaji ambaye anastahili kucheza katika klabu ya Yanga. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ifikapo dirisha kubwa Young Africans wanakuwa wamekamilisha 90% katika swala zima la kupata mchezaji ambao wanamhitaji kwa wakati husika na katika lengo husika la klabu ambapo inakuwa linahitaji. Kwa hiyo mchezaji huyu ukiangalia wakati anakicheza katika klabu ya Namungo, kama umefuatilia game ambazo amepata muda au amepata nafasi ya kupewa na mwalimu na kuaminiwa na kupewa dakika za kucheza, ukiangalia dakika ambazo amezicheza, unaangalia namna gani mchezaji huyu amekuwa makini sana katika eneo lake. Yani ni mchezaji naweza kusema kwamba professional player, yani mchezaji ambaye ni professional. Na tukizungumzia mchezaji professional huwa hatuangalii namna anavyoweza kuisaidia timu na kushinda tu, kufunga, kupata magoli, no. Tukizungumzia professional player unazungumzia vitu vingi sana nje ya kile ambacho anakuwa nacho. Professional player unaweza kusema kwamba naweza tukazidadavua baadhi ya sifa chache tu, zipo nyingi lakini sifa chache tu ambazo tunaweza kuzidadavua ni kutokana na mchezaji amekuwa na umakini, yani namna anavyocheza, anavyokuwa uwanjani. Cha kwanza confidence ambayo anakuwa nayo, yani ile hali ya kujiamini anavyokuwa uwanjani pale anapokuwa na mpira. Na kujiamini hatumaanishi kwamba anakuwa anacheza kwa kukaa na mpira muda mrefu mguuni, no. Kujiamini na maana kwamba mpinzani anapompa pressure anakuwa ana uwezo wa kuhimili ile hali ya kupewa ile pressure. Na tunavyojua kwamba kama mpinzani anakupa pressure ni mara chache sana ukahimili ile situation, kwa sababu unakuta ni kitu ambacho unakuwa unalazimishwa na umeshtukizwa. Kwa hiyo ni ngumu kakimili kwa muda mchache. Kwa hiyo mchezaji huyu anaweza kumaintain au anaweza kuhimili hiyo hali na kuhakikisha kwamba anawafanya wachezaji wenzake wakajiamini na ku avoid au kuepukana na ile hali ambayo ya kutokujiamini. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni naweza kusema ni professional player. Pia kingine ambacho tunaweza tukampa sifa nyingine ni kutokana na aina ya uchezaji ambao anaicheza, namna anavyokaa na mpira, hata ile tunasema kuna mipira ile ya kurudisha nyuma, yani kapewa mpira halafu akamrudishia let's say goalkeeper, amekuwa na marking nzuri sana ya kuhakikisha kwamba mpinzani, ina maana kwamba anapomrudishia goalkeeper mpira pale anapohitaji kumrudishia, anahakikisha kwamba kabisa kwamba mpinzani mpira huo hataweza kuupata. Ni kutokana na kuamini kwamba tayari amesha mark na kuhakikisha kwamba anajua hapa hawezi kufikia kile ambacho nimekilenga kukifanya hapa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni mchezaji wa aina yake. Kwa hiyo kwa Young Africans ni mchezaji ambaye atawasaidia.